Klabu ya Simba imeamua kuachana na golikipa wao wa kimataifa kutoka nchini Morocco Ayoub Lakred kwa makubaliano ya pande mbili. Ayoub Lakred ameondolewa kwenye mfumo wa usajili wa Simba ili kumpisha Elie Mpanzu, nyota mpya winga aliyesajiliwa hivi karibuni kutoka AS Vita ya Kongo. Golikipa huyo ambaye wakati huu anauguza majeraha yake ya nyama za paja ambayo aliyapata akiwa kwenye kambi ya pre-season ya Simba huko Misri, anawekwa pembeni ili Mpanzu apate nafasi ya kuichezea Simba kwenye mechi za mashindano. Baada ya Mpanzu kutambulishwa Simba, hadi sasa Simba wana wachezaji wa kigeni 13. Hivyo ili kiungo huyo mshambuliaji aingie kwenye mfumo ni lazima Simba waachane na mchezaji mmoja. Mwanzoni viongozi wa klabu ya Simba iliweka ugumu kuachana na golikipa huyo Ayoub Lakred, lakini kwa wiki za hivi karibuni wamekuwa na vikao vingi vya golikipa huyo na kufikia hatua ya kumuomba golikipa Ayoub Lakred imtoe kwenye mfumo wa usajili kuingiza jina la winga Elie Mpanzu. Simba imemuomba Ayoub Lakred akubali, ila ataendelea kuwa mchezaji wa Simba na ataendelea kulipa mshahara na stahiki nyingine mpaka mwisho wa msimu. Pia Simba wamemuomba afanye hivyo kutokana na mkataba wa Ayubu kuwa na kipengele cha kulipwa dola 250,000 zaidi ya milioni 680 za Kitanzania. Wamemwambia iwapo atapona kabla ya dirisha dogo watamtoa kwa mkopo mpaka mwishoni wa msimu, lakini ikishindikana basi watamlipa kiasi hicho tajwa ya fedha kama malipo ya kuvunja mkataba wake mwaka huu mmoja ndani ya klabu ya Simba. Siku za hivi karibuni, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali alinukuliwa na vyombo vya habari akisema itakapofika dirisha dogo Ayoub Lakred bado hajapona majeraha yake, basi italazimika tufikirie vinginevyo. Sisi Simba sio hospitali, kama mchezaji anaumwa na hajapona lazima tumuondoe ili tulete mchezaji mwingine. Simba ni timu ya ushindani, kwa hiyo lazima tuangalie kitu chenye faida kwa mchezaji na klabu. Ifahamike tu kuondoka kwa Ayoub Lakred itawafanya Simba ibaki na nyota 11 kwenye mfumo wa usajili. Hivyo nyota mpya Elie Mpanzu anachukua nafasi ya Lakred, ataungana na wachezaji wengine wa kimataifa katika kikosi cha Simba ambao ni Musa Kamara, Valentin Nouma, Karabon Shama, Che Malone, Augustine Okejepha, Deborah Fernandez, Fabrice Luamba Ngoma, Joshua Mutale, Ahoua, Steve Desse Mukwala, Leonel Ateba. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment channel yetu ya Mtani TV.